Jina langu ni Mursali Milanzi, ni naibu katibu mtendaji ndani ya Tume ya Mipango, nashughulikia mipango ya kitaifa. Kama mnavyofahamu, Tume ya Mipango ndiyo taasisi yenye jukumu la kupanga mipango ya maendeleo ya nchi na kusimamia utekelezaji wake. Kwa hiyo naweza nikasema kwa muhtasari majukumu ya Tume ya Mipango yako 22, lakini ninaweza kuyaweka hayo majukumu katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni lile la kuratibu mipango ya kitaifa, na hapa tunasema kwamba tuna sekta mbalimbali ambazo zinakuwa na mipango yake. Kwa hiyo Tume ya Mipango kazi yetu ni kuweka vipaumbele na kuhakikisha kwamba sekta mbalimbali za kiuchumi na kijamii zinafuata katika upangaji wake kufuata vile vipaumbele ambavyo tume imeviweka. Kwa hiyo kwa kupitia vipaumbele hivi tume inaweka malengo ya kufikia na namna gani tunafika huko. Kwa hiyo jukumu la kwanza ni hilo la kuratibu mipango ya nchi. Alafu jukumu la pili ni kusimamia utekelezaji wa mipango hiyo. Kwa hiyo kuna kupanga, lakini pia kuhakikisha kwamba utekelezaji wake unafanyika kama ambavyo tumepanga au kama ambavyo tumelenga kufikia yale malengo au vipaumbele ambavyo tumeviweka. Lakini jukumu la tatu ni lile la kusimamia uchumi. Tunapozungumza kusimamia uchumi, kuna vile viashiria vya uchumi ambavyo kimojawapo inakuwa kama mfumuko wa bei, kingine ni kile hali ya ukuaji wa uchumi, kuna masuala ya mauzo nje au export. Kwa hiyo hivi vitu vyote vinatakiwa visimamiwe, vinatakiwa vifuatiliwe na kuishauri serikali namna gani ya kuhakikisha kwamba vinakaa kwenye eneo ambalo linachangia kwenye maendeleo ya uchumi. Sasa nikirudi kwenye jukumu la kuratibu mipango, serikali inaweka mipango ya aina nyingi. Inakuwa na mipango ya muda mrefu. Katika mipango ya muda mrefu swala la dira linaangukia hapo. Kama sasa hivi mnafahamu kwamba tuna dira ambayo tumeizindua tarehe 17 na Mheshimiwa Rais alikuwa ndiye mgeni rasmi. Hii inatupa mpango wa muda mrefu ambao unatuonyesha miaka 25 ijayo tunatakiwa kama nchi tuwe namna gani, lakini pia kama wananchi wa nchi yetu ya Tanzania tunatoa picha kwamba miaka 25 ijayo tutakapofika 2050 tutakuwaje. Mipango mingine ni mipango ya muda wa kati ambayo inakuwa ya miaka mitano mitano. Kwa ili utekeleze ule mpango wa muda mrefu, dira unahitaji kuivunja vunja dira kwa namna ambavyo inaweza kutekelezeka kwa malengo ambayo yanakuwa muda wa kati. Kwa hiyo huwa tunaandaa hiyo mipango ya muda wa kati. Lakini mpango mwingine wa mwisho unakuwa ni mpango wa muda mfupi ambao ni mpango wa mwaka mmoja. Sasa huu ndio unatekeleza dira kwa kila mwaka, ambapo sasa unaendana na bajeti ya serikali. Kama mnavyofahamu kwamba bajeti ya serikali huwa inagawanyika maeneo mawili. Eneo la kwanza linakuwa ile bajeti kwa maana ya matumizi ya kawaida, lakini upande wa pili huwa inakuwa ni bajeti kwa matumizi ya maendeleo. Sasa tunapozungumza matumizi ya maendeleo ndio hii miradi mbalimbali ambayo serikali inatekeleza. Kwa hiyo Tume ya Mipango tunapoandaa mpango wa maendeleo, utekelezaji wake ndio unaingia kwenye ile bajeti ya maendeleo. Kwa hiyo kila mwaka tunakuwa tumechagua vipaumbele vya kutekeleza na tunatafutia pesa. Watu wa Wizara ya Fedha ndio wanaofanya kazi ya kutafuta pesa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hiyo miradi inatekelezwa. Kwa hiyo tume tunatoa mwelekeo kwa maana ya aina gani ya miradi ambayo inatakiwa itekeleze ndani ya mwaka mmoja, alafu Wizara ya Fedha inakuja sasa inatafuta pesa, na kwa kushirikiana na tume inaamua kwamba upande gani kutokana na umuhimu wake upewe kiasi gani, upande gani kutokana na umuhimu wake upewe kiasi gani. Kwa hiyo kwenye upande wa mipango sasa unakuwa Tumekamilika, kwa maana kwamba mpango wa muda mrefu, dira kama nilivyosema ni aina ya mpango wa muda mrefu, alafu nakuja mpango ule wakati unaotoa vipaumbele kwa miaka mitano mitano, alafu tunakuja sasa ule mpango wa miaka mitano tunaugawa sasa kwa mwaka mmoja mmoja na kutekeleza kwa kupitia bajeti ya maendeleo. Sasa nizungumzie swala la dira na pia niunganishe na maonyesho ya Nane Nane. Kwa nini tupo hapa? Sasa hivi tunatekeleza dira ya 2025 ambayo ilianza kutekeleza mwaka 2000 na itaisha 2006. Kwa hiyo huu mwaka wa 2025 kwenda 26 ndio unakamilisha utekelezaji wa dira ya 2025. Alafu baada ya hapo sasa mwaka 26 27 ndio tutaanza kutekeleza dira yetu mpya ya mwaka 2050. Sasa tuna nini kwenye dira ambacho kinaungana na maonyesho ya Nane Nane? Tunafahamu kwamba maonyesho ya Nane Nane ni maonyesho ya kilimo, na kwenye kilimo tunazungumzia kilimo kwa maana ya mazao, tunazungumzia mifugo, tunazungumzia uvuvi. Sasa kwenye dira yetu tunataka kwenda kwenye uchumi wa kati ngazi ya juu, ambapo tunalenga kuwa na uchumi ambao utakuwa na thamani ya dola trilioni 1 ifikapo mwaka 2050. Kwa hiyo tukifika mwaka 2050 nchi yetu tunatarajia itakuwa na uchumi wenye thamani ya dola trilioni 1 kwa mwaka huo. Lakini pia tunalenga kwamba kutokana na idadi ya watu tutakayokuwa nayo tutaigawa hiyo trilioni 1, dola thamani ya trilioni 1 tutaigawa kwa idadi ya watu, ambapo tutakuja kupata sasa pato la kila Mtanzania mmoja mmoja kwa kila mtu mmoja mmoja kwa mwaka 2050. Sasa tunalenga kufikia angalau dola 7,000 kwa kila mtu tutakapofika mwaka huo. Kwa hiyo kwa sasa tunazungumzia dola 1,200 na kitu. Kwa hiyo tunalenga kufikia dola 7,000. Hapo ndipo tutakapokuwa tunatambulika kama nchi ya uchumi wa kati ngazi ya juu. Sasa katika dira yetu tumeweka vipaumbele mbalimbali. Kwa mfano, kipaumbele kikubwa ambacho tunakilenga ni pamoja na kuifanya Tanzania kuwa ghala la chakula. Na hili Mheshimiwa Rais amekuwa akizungumza mara kwa mara. Ghala la chakula maana yake ni kwamba chanzo cha chakula katika Afrika itakuwa Tanzania, na chanzo cha chakula duniani Tanzania itakuwa ni miongoni mwa vyanzo 10 au nchi 10 ambazo zitakuwa zinazalisha chakula kwa wingi na kuilisha dunia. Kwa hiyo tunataka kuwa kwanza, nchi ya kwanza katika Afrika, lakini tunataka pia kuwa miongoni mwa nchi 10 ambazo zitaweza kuzalisha chakula na kutegemewa duniani. Sasa tumekuja hapa ni kwa ajili ya kutoa mwelekeo huo. Wenzetu wa kilimo sasa ndio walioweka haya, walioandaa au kuratibu haya maonyesho. Kwa hiyo sisi kama sehemu ya serikali pia tumekuja hapa kutoa elimu. Elimu ambayo tunaitoa kwanza wananchi waielewe vizuri dira, waweze kusoma ile kitabu cha dira na kuelewa, lakini pia baada ya kusoma wajue majukumu yao ni nini. Sisi tumeshirikiana na wananchi katika hatua mbalimbali ya kukusanya maoni. Kile unachokiona kwenye kitabu cha dira sio kitu ambacho kiliandikwa tu na watu wa Tume ya Mipango, hapana. Ni maoni ambayo yalikusanywa kutoka kwa wananchi, kutoka kwa wadau mbalimbali ambao walitaka nchi yao ikifika mwaka 2050 basi iwe na huo uchumi, iwe ni ghala la chakula Afrika na dunia. Kwa hiyo sisi tulichokifanya ni kukusanya maoni yao na kuyaweka kwenye kitabu. Sasa tutakapoanza utekelezaji wa dira katika mwaka wa fedha wa 2026 kwenda 27, tunataka watu wote ambao sasa wanatusikia kwamba tuna dira na dira yetu ina mambo gani ya msingi, tunataka hawa wawe sehemu ya watu wa kuweza kuitekeleza dira hii, kwa sababu ukishirikisha wananchi maana yake kwamba unawapa umiliki wa ile dira. Sasa mnapoanza kutekeleza, mwanzi tena kuelimishana, mnaanza kutekeleza dira.
Kwa hiyo tunatarajia kwamba tutakuwa na mfumo madhubuti wa kuweza kuratibu utekelezaji wa dira kwa kushirikiana na sekta za umma, lakini pia na sekta binafsi. Kwa ujumla wake tunatarajia sekta binafsi itakuwa na mchango mkubwa zaidi kwenye masuala ya utekelezaji wa dira, sababu kubwa ikiwa serikali inakuwa na wigo wake wa utekelezaji. Serikali inatekeleza miradi mbalimbali kwa kutumia mapato ya ndani yanayotokana na kodi na vyanzo vingine ambavyo sio vya kodi, lakini huwa inakwenda inafika mahala ambapo sekta binafsi inatakiwa iingie. Kwa hiyo tunatarajia sasa sekta binafsi itashirikiana kwa karibu sana na sekta ya umma kwa ajili ya kuhakikisha kwamba dira yetu inatekelezwa ipasavyo.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote, sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.